Mashindano ya taifa ya shule za upili yanayodhaminiwa na kampuni ya Brookside yaling'oa nanga hii leo jijini Nairobi, huku baadhi ya mabingwa watetezi wakipata ushindi kwenye mechi za ufunguzi. Upperhill iliilaza Kisumu huku Sinyolo ikiibuka na ushindi dhidi ya Moi Girls. Robinson Okenye na taarifa kamili.
Shule ya Upperhill ilianza kinyang'anyiro cha kuhifadhi taji lao la taifa la mpira wa vikapu kwa ushindi dhidi ya Kisumu katika siku ya kwanza mashindano ya shule za upili yanayodhaminiwa na kampuni ya Brookside. Kisumu walianza mechi hiyo kwa kasi na kuchukua uongozi wa robo ya kwanza kwa alama 11-9. Katika robo ya pili, Upperhill walizidisha mashambulizi na wakazoa alama 27 dhidi ya 8 za Kisumu kuelekea muda wa mapumziko. Katika robo ya tatu, Upperhill walizidi kuwapa Kisumu muda mgumu baada ya kuzoa alama 16 dhidi ya 6 za wapinzani wao kabla ya kuongeza alama nyingine 19 katika robo ya lala salama na kuibuka na ushindi wa mechi hiyo kwa alama 71-36.
We were able to at least catch up with them and then we played them to a level they've never played because we experience. That's all I can say. But each game at a time.
After halftime, we were able to be in the game and be able to take away the opportunity and win.
Katika mpira wa magongo, shule ya Ribeiro iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kisumu. Mabingwa watetezi nao Sinyolo waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tigoi, huku mabingwa wa mwaka wa 2015 Kerugoya wakipata pigo baada ya kulazwa na Bura. Katika raga, mabingwa wa eneo la Nairobi Upperhill walipata ushindi wa alama 26-3 dhidi ya Alliance. Upperhill walianza mechi hiyo kwa vishindo na kuchukua uongozi wa alama 12-3 kuelekea muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, timu hiyo ilizoa alama nyingine 14 na kuibuka na ushindi. Kwenye mechi nyingine, St Mary's Yala ilionyesha kivumbi Kangaru kwenye mechi iliyoegemea upande mmoja. Yala ilipata ushindi wa alama 52-3. Huku baadhi ya mabingwa watetezi kwenye mechi mbalimbali wakikosa kupata fursa ya kushiriki mashindano ya mwaka huu, ni wazi kwamba tutakuwa na washindi wapya, haswa baada ya shule ambazo zinashiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza kurekodi matokeo ya kufana. Robinson Okenye, KTN Michezo.